Mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake. No. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi, tukapandikiza jasusi mle, anawamaliza vibaya vibaya. Jana akaenda kwenda kupiga penati yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu imefanyika ipasavyo.
Waliumia sana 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 na bado wanaumia kutokana na matokeo yale ambayo yaliwapata kwa Young Africans. Kwa hiyo anguko la Young Africans bila shaka inakuwa ni sherehe kwao, lakini hebu tulitazame katika nyanja nyingine. Kila timu huwa ina nyakati njema na muda mwingine pia mbaya zinatokea. Saa hii ni wakati wa Yanga kuwa na wakati mbaya. Simba wanapita nao kama opportunity na mji unaendelea kuchangamka.
Yeah, nadhani ndio maana nilikwambia mwanzo naelewa furaha yao iko kwenye nini, kwa sababu sasa hivi ukienda kufungua msimamo wa ligi wao wako juu. Kwa hiyo hawakulitarajia hili coming soon, kwa sababu walivyopoteza mchezo dhidi yao tayari kushaonekana kunaanza kutengenezeka gap, na nadhani wao pia hawakuamini kama kuna mwingine anaweza akafanya kazi ambayo wao walishindwa.
No.
Lakini kwa sababu ni ligi na format ya ligi, ndio maana nasema format ya ligi sometimes unaweza kuja kusaidiwa na mtu ambaye hukumtegemea. Kwa mfano jana ungewachukua watu wa Simba mapema ukawauliza matokeo ya mchezo dhidi ya Tabora, hawakuwa na matumaini. Sidhani kama wangeweza kukwambia kama kuna matumaini ambayo wanaweza kayawekea mategemeo kwamba kuna chochote kitapatikana pale.
Labda ungefanya tu kugeuza, mwingine labda angekujibu hapa hamna, tutapigwa labda 3-1, lakini mwisho wa siku ndo ikageuka. Yaani unageuza yale matokeo.
Ndio maana furaha, yeah, unajua ukipata kile ambacho kukitarajia pia na furaha inakuwa kubwa.
Sure.
Yeah.
Lakini hapo hapo Mwanaidi, kuna kitu tumekiwaza leo, kamjadala fulani kadogo tu hivi. Kwa nini mara nyingi timu hizi kubwa mbili zikipoteza michezo yake vinaibuka vitu vingi, hata kama vitu hivyo vilikuwepo nyuma na watu walikuwa kama wanavifumbia macho. Tumeona Simba alipopoteza na Yanga, kuna mambo yaliibuka mpaka wazee wakaja, kuna baadhi ya viongozi, kuna vitu walivyoongea, lakini jana kuna vitu kama vilianza kuibuka, lakini unaona kama uongozi wa Yanga uko strong, vuguvugu.
Ni vuguvugu kwa sababu ya kikao kile ambacho tulisikia kimekalika Serena.
Yes. Lakini kwenye line tuko na mzee Rage. Karibu sana mzee wetu, na mjadala wetu ni huu. Kwa nini mara nyingi timu hizi zikipasuka ndipo mambo yale ambayo hayaeleweki yanaibuka, wakati zinafanya vizuri vitu hivyo ni kama havionwi hivi? Karibu sana.
Nadhani kama utakumbuka tumeongea na nyinyi pia mwanzo wa ligi ilipoanza, nilisema kwamba safari hii timu za Tanzania, timu nyingi financially wako vizuri.